Nimekuja hapa kata ya Mbagala na mtaa wa Mbagala kwa ajili ya kuhamisha taarifa zangu kutoka kata ya Tandale, jimbo la Kinondoni, wilaya ya Kinondoni kwa sasa, kwa kuwa nimehamia jimbo la Mbagala na nitaishi kata hii ya Mbagala na miezi mitatu iliyopita, na nimechukua fursa hii pia kuwatangazia Watanzania wote, wadau wa vyama vya siasa, mambo ya uchaguzi, kwamba nimeweka dhamira pia ya kugombea ubunge jimbo hili la Kigambo, la Mbagala. Uchaguzi utakaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu kama hali itaendelea kuwa hivi, na kwa sababu msimamo wa serikali mpaka hivi sasa kwamba uchaguzi uko pale pale, na ndio maana hata shughuli za kuelekea uchaguzi zinaendelea kufanyika pamoja na kuwepo kwa corona, lakini watu wachache wanajitokeza, na haya ni maboresho ya mwisho. Watu wengi walio wengi inaonekana wameshajiandikisha. Sisi ambao tulikuwa bado hatujahamisha taarifa zetu ndio tunakamilisha. Kwa hiyo nachukua fursa hii kutangaza nia yangu kwamba nitagombea jimbo la Mbagala mwezi Oktoba mwaka huu, pamoja na hali tuliokuwa nayo ya corona, na serikali inajitahidi kuidhibiti, na sisi wenyewe pia tunajitahidi kuchukua hatua zilizoainishwa na Wizara ya Afya. Naona pia watu wa tume wamejiandaa hilo vizuri, wametuwekea hapa sanitizer na tunaosha mikono yetu, tunaingia ndani. Kwa hiyo tahadhari pia vituoni naona iko tahadhari ya kutosha. Nawashukuru sana.
Na mipango yako ni hipi hasa? Naona umetangaza nia ya kugombea ubunge.
Mipango ni kuingia kwenye uchaguzi, kushiriki kwenye uchaguzi kwa sababu ni haki yangu ya kidemokrasia kila Mtanzania ya kuchagua na kuchaguliwa kupitia chama chochote kile, lakini mimi nitagombea hapa kama nitapata ridhaa kutoka kwenye chama changu cha Wananchi CUF, nitagombea ubunge jimbo la Mbagala.
Shukrani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.